للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bayyinat, Bayyinat, إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu watazamaji, bado leo vile tuko kwenye kipindi chetu Albayyinat.
Ndugu zangu watazamaji, kipindi cha Albayyinat ni kipindi ambacho kinazungumzia tafsiri fupi ambayo inaleta faida kwa umma, inaleta faida kwa wasikilizaji na kwa watazamaji mbalimbali. Kwa hiyo karibuni sana katika kipindi chetu.
Na biidhnillahi taala leo tutaanzia katika aya 19 katika suratu Al-An'am. Biidhnillahi taala, ndugu yangu mtazamaji, tukiwa leo tunaanza katika aya ya 19 katika suratu Al-An'am ambayo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul ayu shay'in akbaru shahada qul illahu shahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadha al-Qur'an liundhirakum bihi wa man balagh. Kwa leo ukiangalia katika aya 19 na aya ya 20, mtiririko mzima huu bado unataja kuhusu ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile ikizungumzia kuhusu waliokuwa kabla ya huu Uislamu, Mayahudi na Manasara wanavyomjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye aya 20 Allah alisema aliposema, alladhina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abnaahum, wale ambao tumewapa vitabu katika Mayahudi na Manasara wanamjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ya'rifuna abnaahum, kama wanavyowajua watoto wao. Bimaana walikuwa wanamjua Mtume wa Mwenyezi Mungu kweli wa kumtambua. Hizi aya ukiziangalia bado zinazungumzia kama vile shahada mbili, kumtaja Allah lakini na kutaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha likatajwa kundi ambalo limekataa shahada, waman adlam mimman iftara ala Allahi kadhiba au kadhaba biayatihi innahu la yuflihu adh-dhalimun. Na aya inazofuata zungumzia mawqifi ya mbele ya Mwenyezi Mungu wale ambao wameweza kuyakataa hayo. Kwa ufupi, maana ijmali ya aya 3 4 hizi zinazungumzia shahada ambayo ni ya Mwenyezi Mungu, alafu vile vile kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zinazofuata zinazungumzia mawqifi ya wale ambao wameweza kukataa. Na biidhnillah nafikiri leo hapa tutaogelea vizuri mno, kwa sababu tutazungumzia shahadatain au shahadatan, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Na sijui shekhe wangu Sheikh Ali Zuberi pamoja na Sheikh Saidi, sijui mmeiona hapo hiyo shahada.
Mimi naona imeonekana, lakini tumwambie Sheikh Saidi atupe muhtasari wa aya mbili tatu, alafu tuendelee na mudakhala inshallah. Tafadhali.
Katika aya hizi, aya 19, Mwenyezi Mungu anasema qul ayu shay'in akbaru shahada, sema ya Mtume Muhammad uambie ni kitu gani ambacho ushahidi wake ni mkubwa zaidi, ambao ushahidi huo mkipewa nyinyi ndio mtaridhika ili muweze kufata ujumbe niliokuja nao. Na kisha Allah akamwambia qulillah, sema ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao hawawezi kukubali hivyo na wanajua kwamba Mwenyezi Mungu yupo, isipokuwa hataki kufuata tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu shahidun baini, Qulillah, sema Mwenyezi Mungu, shahidun baini wa bainakum, Mwenyezi Mungu ndiye shahidi kati yangu mimi na kati yenu nyinyi. Wa uhiya ilayya hadha alquran, nimeletewa hii Qur'ani, liundhirakum bihi, ili niwaonye kwayo. Haya mauidha nimepewa iwe ni maonyo kwenu, myafate na itakuwa ndio mafanikio yenu. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Liundhirakum bihi, ili niwaonye kwa hiyo Qur'an, kwa sababu kaamrishwa wadhakir bilqur'ani man yakhafu, waonye kwa Qur'ani wale wanaogopa na wale wasiogopa pia.
Man yakhafu waid.
Waman balagh, na kila utakayemfikia ujumbe huu, kuonyesha kwamba ujumbe huu si watu wenyewe wa Maka tu, kila asikiaye ujumbe huu basi na yeye una muhusu vile vile. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Na sehemu ya pili ambayo Sheikh alizungumzia kwamba ni shahada mbili tunazipataje? A innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra, hivi nyinyi kweli mnaamini na mnakiri ya kwamba Mwenyezi Mungu ana waungu wengine anaoshirikiana nao kama mnavyodai nyinyi? Hivi kweli hili mnalishuhudia, mnaliingiza katika akili mkalifahamu? Qul la ashhad, sema mimi sishuhudii hilo kwamba Mwenyezi Mungu ana washirika wake na miungu mingine, ili mimi silikiri na wala silikubali. Qul innama huwa ilahun wahid, sema hakika Mwenyezi Mungu yeye ni Mungu mmoja tu, muabudiwa mmoja tu, hakuna mwingine anayestahiki ibada isipokuwa yeye. Wa innani bari'un mimma tushrikun, na mimi nimejiweka mbali, nimejitenga kabisa na nyinyi na kila mnachoshirikisha, mimi siko pamoja nao, lakini nitakuwa pamoja na nyinyi kwa yule atakayemwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Lakini aya ya kumalizia, alladhina atainahumul kitab ya'rifunahu, wale tuliowapa kitabu wanajua taarifa hizi za ujio Muhammad, wanajua taarifa hizi za Uislamu, wanajua kila kitu. Kama yaarifuna abnahum, kama wanavyojua watoto wao au zaidi. Kwa hiyo wanajua vizuri tu, na nyinyi kama mnahitaji ushahidi pia waulizeni, watakupeni taarifa hizi. Alladhina atainahumul kitaba yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun, wale waliozitia nafsi zao katika hasara, wao hayaamini haya. Kwa maana nyingine hii ni kama iltifati kwa wao kwamba nyinyi mmejitia nafsi zenu kwenye hasara, haya ndio maana hamyaamini, hatima yake haitakuwa nzuri kwenu nyinyi.
Mimi hapa Sheikh Saidi na kuna kauli
Naona umezungumza kwenye hili swala, ni swala la msingi sana la shahada. Baada ya shekhe kusherehesha hizi aya kwamba pia ni shahada, kwamba yeye ukitaka ushahidi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli, basi haina haja, manake pengine kuna maswali, si tutaaminije kuwa wewe ni mtume wa Allah? Sasa wao wanaamini kwamba Allah yupo, lakini ni wapinzani tu. Sasa pia kaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akbaru shahada ni Allah subhanahu, yeye ndo alinithibitisha mimi, na halafu yeye ndiye aliniletea hii Qur'ani, mimi niwaonye watu Qur'ani hii, na kila itakaomfikia hii Qur'ani naye afanye kazi hii hii kuendeleza shahadatullahi na shahadatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam,
sallallahu alaihi wasallam. Sheikh hapo kidogo linikatisha, kama nataka niongee vitu ambavyo vifanana na hivyo. Suwari za Makka, makta utakuta yani kuna mambo manne mara nyingi utakuta lazima iguswe. Ukubwa wa Allah, suwari za Makka, kuzungumzia ukubwa wake katika kuumba vitu, utakuta kitu kipo. Kingine kuzungumzia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli,
kwa sababu hawamtaki hata
na kuzungumzia Qur'an
na kuzungumzia baathi kwamba na kufuliwa pia hawakubali wao kama watu watafuliwa.
na kuzungumzia ba'th, ahsan. Na utavikuta vitu vinne vyote ninavyozungumza hivi vipo katika safha hii hapa, kwa sababu tukishazungumzia kuhusu Allah, tushamzungumzia mtume wa Mwenyezi Mungu, tushazungumzia Qur'an, tunakuja kuzungumzia watu waliokataa sasa masala ya ba'th. Tukishuka huku tunakuta mtiririko. Wallahi mtiririko wa vitu vinne vimekaa vizuri, alhamdulillah. Naam. Na sijui siri ni ipi ya mpaka vitu vinne hivi viwe vinakariri sana, au kuzungumzia maana jaza ile ba'th ni malipo.
Ya watakaokubali vitu vitatu, watakaovikataa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nuzulu Qur'an. Kwa ba'th na kwamba ni malipo jaza.
Miongoni mwa siri hizi ni katika arkani al-iman, na sisi tutakiwa tuamini. Sasa hivi vitu vinne, kwa sababu katika kila kitu, kwa mfano nguzo za Uislamu, lakini ndani ya nguzo ya Uislamu kuna uti wa mgongo, Hamud al-Faqri, au sivyo? Vyote hivyo vinakusanywa na shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Na kwenye shahada ya imani kuna uti wa mgongo, man yu'min billahi wal yawmi al-akhir. Sasa hapo ona vimekusanywa. Kwanza tumkubali Allah na mtume wake, halafu zikaja hoja vile vile kuikubali siku ya mwisho, kwa sababu mtu kama atamwamini Allah halafu asiikubali siku ya mwisho, huyu mtu si mtu muumini huyu. Ingawa imani ya vitabu yahitaji kusoma zaidi na kuwa uingie ndani, lakini imani ya Allah na mtume sallallahu alaihi wasallam na kuamini siku ya mwisho ni imani ambazo ni za msingi, ingawa zote ni za msingi, lakini hizi ni uti wa mgongo.
Na pia unajua katika mambo ambayo wanazuoni wamezungumza kuhusiana na sura hii ya Al-An'am, ni sura iliyoteremka kwa pamoja yote. Sura hii imeteremka kwa pamoja yote, na uzito wa hoja zilizoletwa katika sura hii ni kuzungumzia haya mambo manne ambayo ameyataja Sheikh, mambo mazito. Na kwa kweli haya ndio hasa hawa makafiri wa Maka walikuwa wakiyapinga, wakiipinga Qur'an, wakimpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakipinga kufufuliwa siku ya Kiyama na hayo malipo yatakayotokea huko siku ya Kiyama, kwa wakiyapinga. Kwa hiyo utakuta mtiririko wa sura unayazungumza hayo mambo na kuthibitisha kwamba hayo yatakuwepo na kwamba Qur'an ni kweli, Mtume Muhammad ni kweli, na kufufuliwa ni kweli, na kila kitu kitatokea. Kwa hiyo utakuta kwamba ni hoja baada ya hoja, hoja baada ya hoja, tena katika usulubu wa mpangilio wa hali ya juu unaotufundisha sisi walinganiaji kupangilia hoja zetu wakati wa mapambano au wakati wa kuwalingania watu na kufanya nao munadhara na mijadala. Lazima tuwe na hoja ambayo tumezipanga vizuri katika minadhara yetu na mijadala yetu.
Naam, Sheikh Ali, hebu tuende katika Sheikh Ali Zuberi, Sheikh wetu mlezi, waman adhlam, kwenye aya 21, sababu hapa tumeona kwamba tayari tumemzungumzia ima Qur'ani au kuzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wao wanamjua kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyojua watoto wao, bimaana au baadhi wanasema wanachuoni bal akthar, wanajua zaidi Mtume wa Mwenyezi Mungu hata kuliko wanavyojua watoto wao. Bimaana sifa za Mtume wa Mwenyezi Mungu ziko wazi mno kwao hata kuliko mtu anavyojua mtoto wake. Hii ni dalili kwamba walikuwa wanamtambua sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa tunaingia katika kundi
Pia wengine wakasema kwamba yaarifunahu, pia wanavyojua huu Uislamu, pia yaarifunahu, wanavyojua hii Qur'ani.
Uislamu na hii Qur'an, kwa sababu dhamiri.
Na ndio maana waliweza kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameweza kuupiga vita Uislamu, kwa sababu mtu yoyote anayekupiga vita ni kwamba anaiona ima kheri yako au hatari yake yeye kwa kusema hayo maneno au kwa kuyafanya. Na ndio maana Allah pia subhanahu wa ta'ala akamalizia akasema kwamba pamoja na kujua vyote hivyo, wao pia wamekula hasara. Wamekula hasara, na akasema alladhina khasiru anfusahum, wale waliokula hasara wakajitia hasara wenyewe, fahum la yu'minun, hawezi kuamini hivyo. Pamoja na kwamba wanajua, lakini kwa vile tayari kuna hasara inayowakumba ya kutotaka amini, kwa hiyo hataamini. Sasa pia Allah akasema waman adhlam, ni nani dhalimu mno kushinda yule ambaye mimman iftara ala Allahi kadhiban, kuliko yule ambaye alimzulia Allah uongo, au kadhaba biayatihi, au akazipinga aya za Allah au aya za Qur'ani hii. Huyu ni dhalimu mno, hakuna dhalimu mfano wake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema innahu, hakika hali ilivyo au hali na shani, La yuflihu dhalimun, hawezi kufaulu wale madhalimu kama hawa.
Mashallah, asante shekhe, tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi. Hii aya la yuflihu dhalimun, wanasema ni kama vile ni dua, kila mtu akisoma basi wale madhalimu inawapata. La yuflihu adh-dhalimun. Tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi insha Allah taala.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayika bi tahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kwenda mapumziko mafupi, kama itakuwa ni mara yako ya mwanzo umefungulia TV yako, kipindi ambacho kipo hewani ni Al-Bayyinat, na biidhnillahi taala tulikuwa katika aya ya 21 ambayo ilikuwa akisherehesha shekhe wetu Shekhe Ali ibn Zubair, ambayo ilikuwa inasema waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba au kadhaba biayatihi innahu la yuflihu adh-dhalimun. Tumeishia hapa, na ilikuwa nafikiri shekhe bado anatiririka kama wenyewe wanavyozungumza nao. Naam.
Sina ziada ya mtiririko, ilikuwa tu nilikuwa taka twende mbele kuonyesha kwamba kama ulivyotangulia kusema na akazungumza kuhusu Sheikh katika hizi mambo ya imaniyati na tauhidi, hapa imekuja hasa kuonyesha kwamba siku ya mwisho ipo. Hapa Allah aliposema wa yauma nahshuruhum jami'an, kwamba la mahala, siku ya kukusanywa, siku ya mwisho. Wanaosema kwamba wanaokuja kwa mtume wakawa na mashaka na kwamba hivi kweli si tunakufa alafu tutafufuliwa. Allah amethibitisha kwenye sura hii ambayo ni sura iliyoteremka kwa umoja, pia imetuthibitishia imani hii kwamba Allah atatufufua. Ilikuwa tu thumma naqulu lilladhina ashraku, kisha tutawaambia wale washirikina, aina shurakaukum alladhina kuntum tazumun. Sasa leo elezeni wako wapi washirikina wenu ambao ilikuwa mwadai na kuona nyinyi mwawaabudu mkamwacha Allah, yaani kwa maana kwamba mmekula hasara, hamna kitu, mmeruka patupu. Waqadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu habaan manthura.
Na maana yake inaonyesha aya ya 21 pamoja na 22 zote zinakwenda kuwageuka wale ambao walikuwa wanamwabudu wasiokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wameambiwa man adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba au kadhaba biayatihi innahu la yuflihu dhalimun, kisha likatajwa lile ambalo wanalolikadhibisha. Sababu hapa imesema kwa ujumla aya 21 hii, nani dhalimu mkubwa zaidi kuliko ambaye amemzulia Mwenyezi Mungu uongo au akakadhibisha aya zake? Kisha Allah akasema aya inayofuata inaweka wazi zaidi, wa yauma nahshuruhum jamia thumma naqulu lilladhina ashraku, sababu hakuna mkubwa zaidi kama huu, adhlam mimman iftara Allah kadhiba.
Na ni imani ya siku ya mwisho, kwa sababu yauma ni kwamba wakumbushe.
Naam Sheikh Said, na kama vile wamunyamunya vidomo kidogo. Naam.
Nataka nigusie kidogo. Waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba au kadhaba biayati innahu la yuflihu adh-dhalimun. Aya hii tunaiangalia kwa ncha kama tatu hivi. Ncha ya kwanza ni kuthibitisha yeye mtume kwamba ni mkweli katika lile analolisema, na kama ninasema uongo ina maana itakuwa ni mwenye kudhulumu, na kama ninadhulumu hawatofaulu wenye kudhulumu. Lakini pia inaangalia kwenye wale watu ambao walikuwa wanajaribu kutengeneza uongo. Kulikuwa na watu aina mbili. Kuna watu ambao wanatunga uongo, wanamtungia Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu ana mtoto. Lakini pia kuna watu ambao wanatengeneza uongo Na wao pia wakadai utume. Lakini kuna watu wanatengeza uongo ambao walikuwa wanapinga kwa sababu yetu ya inadi. Ule pia ni uongo ambao walikuwa wafanya Makuraishi. Ndio maana alikuwa akiulizwa watu kama Abu Jahl alipoulizwa unasemaje kuhusu Muhammad, anasema ni kweli. Na wao wanakiri katika nafsi zao. Sababu akatoa sababu zake ambazo anaona kwamba ni za msingi, anakataa tu kwa sababu hizo. Na ndivyo alivyokuwa Firauna hivyo na wengine kama alivyosema wajahadu biha waistakanataha anfusuhum dhulman wa uluwa. Kwa hiyo aya pia inagusa katika sehemu hizo, na kwamba hao wote hawatofaulu katika uongo wao huo, hawatofaulu, watafeli. Lakini pia aya iliyofuata kama alivyozungumzia Sheikh Ali inazungumzia kwamba tuseme ni hukumu ya mwisho ya hawa wote waliokuwa waongo, waliodai utume, waliomsingizia Mwenyezi Mungu uongo wa kusema na mtoto, waliokadhibisha kwa dhulma. Wakumbuke kwamba shughuli yao yote itamalizika siku ile watakapofufuliwa. Siku wa kufufuliwa ndio siku ile ambayo nafikiri aya ya nyuma iligusia, inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yaumin, naogopa nikimwasi Mola wangu adhabu ya siku. Sasa ndio hii siku ya Kiyama. Sasa anaambiwa Mtume, hebu wakumbushe. Imekuja neno yaum ambayo ni dharf, wakumbushe siku atakayo wakusanya, maana atawafufua na kuwakusanya. Halafu sasa waje wathibitishe ule uongo wao. Simesema ilikuwa kuna watu na washirikina ndio ambao mnasema hawa tunawaamini kuwa ni miungu. Haya sasa hebu wasogezeni, awaulizeni ni kweli watathibitisha hilo? Ndio hapa mwisho nafikiri aya itakayofuata inasema thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi ma kunna wallahi rabbana ma kunna mushrikin. Itakuwa sasa hoja yao au udhuru wao watakaotoa, sisi hatukuwa washirikina. Huko ulikuwa aking'ang'ania, lakini sisi tutathibitisha, wakidhani kwamba watapona na wakati watakuwa wamechelewa.
Na katika pointi hiyo shekhe, katika hali sio ya kawaida kwa kweli, kwamba wameshakuwa mbele ya Allah na yeye ndiye mfalme, ndiye mwamuzi, ndiye hakimu wa siku hiyo, limanil mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Lakini inafikiaje wakasema kwamba, wakakanusha kwamba duniani hawakuwa washirikina? Inawezekana vipi wakanushe kwamba duniani walikuwa si washirikina wakati wanaona mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kila kitu kipo wazi? Baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba walipoona sasa Mwenyezi Mungu msamaha wake ni mkubwa, anasamehe madhambi makubwa, kuna watu wameombewa shafaa, wamekubaliwa, wao sasa wakaambizana wao kwa wao kwamba na sisi tukanushe hapa kwamba hatukuwa washirikina duniani, wakidhani kwamba hilo litawasaidia, lakini mwisho wa siku kwa kweli haliwezi kuwasaidia. Ni siku ambayo ya kuichunga na kuiogopa sana, siku ambayo tunapata mawaidha makubwa haya yanayozungumzwa hapa, kwa sababu mawaidha hii Qur'an ni ukumbusho kwa kila mtu. Tuzingatie kila yule ambaye anayefanya maovu, anayefanya makosa, anayefanya dhulma aina yote, anayefanya uongo aina yote, siku hii ukifika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhukumu na hukumu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hukumu ya uadilifu, aljazau min jinsi al-amal. Umeshatumiwa mtume duniani, waonyaji wamekuonya, wamekukataza, lakini wewe bado ukaendelea na uovu wako, basi ujue siku ya Kiyama hautakuwa ni mwenye kusalimika.
Mashallah. Hapa tukiingia kwenye aya ya 24, lakini kabla yake inaonekana kwamba pamoja na shirki zao walikuwa wakitumia viapo kama hivyo nao, illa an qalu wallahi walikuwa wakitumia viapo hivyo akimtaja Mungu, wallahi wallahi rabbina ma kunna mushrikin, mbele ya Mwenyezi Mungu anakula kiapo. Na wal ilmu inda Allah pia katika kauli ambayo imetajwa kwamba walidhani kwamba wakitaja jina la Mwenyezi Mungu kwenye kiapo kile, wakishakula kiapo kwamba wallahi Mola wetu kwa hatukufanya hivi, walidhani kitawasaidia, kwa sababu Mwenyezi Mungu hatajwi katika jambo lolote basi isipokuwa lile jambo huwa basi anahitaja kapotea, Mwenyezi Mungu atamuongoza, mgonjwa Mwenyezi Mungu atampa shifa. Wakadhani wakiingiza kiapo katika maneno yao baba atapata shafaa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Pia ni kama alivyosema Sheikh Saidi kwamba hili linaelekeza kwamba Wao wanajua hakika ati kwamba Allah yupo, si ndio maana wakamwapia wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulma wa uluwa. Kwa hiyo wameapa, wacha hivyo kuapa wao, wameapa Ibilisi. Ibilisi ndiye mtu mwovu duniani katika Ibilisi ambaye ameumbwa, lakini pia anapokuwa ataka kufanya jambo ambalo aliona hili halifanyiki ila kwa Allah, anajua hivyo, fabiizzatika la ughwiyannahum ajmain. Ndio mfano wa haya. Sasa haki itakapodhihiri ndipo wakati ambapo mtu ataeleza ukweli. Sasa siku ya Kiyama ndio kama alivyosema, yauma nahshuruhum, hiyo siku ya kukusanywa ambayo ni yauma alba'th, itakuwa ni siku nzito. Mtu ambaye aliyepinga akubali sasa kwamba Allah ni Allah wa kweli. Kwa hiyo wamepinga kwa inadi, na sura imekuja na nguvu ya hoja mpaka yaeleza kwamba akhira hali yao ni hii, watafedheheka.
Na Allah akasema undhur kaifa kadhabu ala anfusihim,
Kadhabu ala
Naam.
wanajiongopea wenyewe.
Sasa vipi walivyojipinga wenyewe kule, walivyo duniani walikuwa hivi, wamefika hapa sasa
wadhalla anhum ma kanu,
Wadhalla anhum ma kanu yaftarun.
na kule aya sema dhalla man tad'unahu, wale yale mnaowaomba wote watapotea siku ile, atabaki yule wa kweli.
bimaana utapotea. Na anaambiwa
Na kwa kweli inaonekana kipindi kimeshafika mwisho. Kwa hiyo insha Allah naam, tutaonana kipindi kingine.
Naam, tuna washukuru wote ambao wamesikiliza kipindi hiki na kutazama. Allah alipe kheri mpaka hapo tutakapokutana.
Na vile vile bado niendelee kutoa shukurani kwa watazamaji wetu watukufu pamoja na wasimamiaji wa kipindi hiki, hususan kiongozi wa kamerameni na timu yake yote, kwamba tunakushukuruni kwa kutengeneza jambo letu zuri, na Mwenyezi Mungu azidi kuwaendeleza na kuwafungua katika heri katika jambo hilo.
biidhnillahi taala, kipindi kinachofuata tutaanza kwenye aya ya 24 insha Allah min sura al-An'am. Tumefikia tamati, wa ila liqa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bayyinat